Karibu tena kwenye kipindi chetu cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia tamthilia Bembea ya Maisha ambayo imeandikwa naye Timothy M. Arege. Swali letu ni la dondoo. Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali yanayofuata. Ukilazwa tayari unakuwa umeonja seli. Hata wahudumu wenyewe hawana mlahaka mwema. Amri na vitisho kama askari. Unashindwa kama uunguze moyo ama ungojwa. Katika wodi, hewa iliyojaa harufu ya dawa imezagaa. Vitanda vimesalimu amri mpaka shiti zikagura. Yaani hali zima haikupi matumaini ya kutoka ukiwa bora. Matumaini yanadidimia. Tumaini lako unaliweka katika sala. Tambua toni mbili katika kifungu hiki. Kwanza tuna toni ya kutamauka, yaani hali zima haikupi matumaini ya kutoka ukiwa bora. Tuna toni ya huzuni, matumaini yanadidimia. Tumaini lako unaliweka katika sala. Tambua aina moja ya taswira katika dondoo hili. Tuna taswira mnuso, hewa iliyojaa harufu ya dawa imezagaa. Kando na taswira, chambua vipengele vingine vya mtindo vinavyojitokeza katika dondoo hili. Alama ni 6. Tuna utohozi, seli, shiti, wodi. Tuna tashbihi, amri na vitisho kama askari. Tuna nahau, vitanda vimesalimu amri. Tuna tashihisi, vitanda vimesalimu amri, shiti zikagura. Swali la da, fafanua namna mandhari ya dondoo hili yalivyochangia katika kujenga hadithi ya katika kujenga tamthilia Bembea ya Maisha. Alama ni 10. Kwanza, yanalinganisha huduma duni za afya kijijini na huduma bora za afya mjini. Yanatusaidia kuelewa maudhui ya kutowajibika kupitia wahudumu wa hospitalini za mjini. Yanachimuza maudhui ya uongozi mbaya hospitalini. Yanachangia katika kuonyesha sifa za wahudumu wa hospitalini. Yanachangia katika kuonyesha sifa za wahudumu wa hospitali za nyumbani kama wazembe, dhalimu. Pia yanachimuza matatizo yanayokumba hospitali za mashambani. Tunaona kuwa ni chafu, kuna uhaba wa vitanda vizuri, nazo shiti tunaona kuwa zimegura. Yanajenga mtiririko wa vitushi Sara anapofika hospitalini kupata matibabu, na pia yanakuza sifa za Asna kama mdaku. Yanajenga sifa za Neema zinazojitokeza kama mwadilifu, na pia yanakuza mtindo kupitia methali na dhihaka.